Control hapo kidogo tu tusikizane. Sitaki kutoa sauti kubwa sana. Asante sana. Naitwa Kenyongo Misheke. Leo tumeona form 4 E graduate Joho akitulecture ama akilecture Gen Zs. But before ni deep further, mimi sina ile nini, sina ile right ya kukujibu Bwana Joho. Lakini before ulecture watu, nataka kukumbusha number one. Hii social media unakuja kutuambia tunatumia vibaya. Nimesikia umetuambia William Samoei Ruto ndio ametupia Wi-Fi. Nataka nikukumbushe kitu moja. Wakati kulikuwa na implementation ya Wi-Fi, William Samoei Ruto alizunguka hizi market zote, ya mwisho alimalizia pale Mathira, Karatina Market. Hakuna Wi-Fi ambayo ni functional. Number two, wakati Gen Z waliingia katika X ama katika Twitter, hapo ndio wewe uliweza kupata kazi. Ulipata kazi through social media. Kama si Gen Z kuingia kwa social media, Joho sahii angekuwa pale Mombasa anauza madawa ya kulevya. Na it is very shameful kwa a class 8 dropout ama a grade E graduate Ali Hassan Joho kuja kulecture wananchi kama watoto wake.
What is it? What is it? Kuna
Hii Joho, kazi yako nataka kukumbusha tena.
point of information, honorable member.
Ulipata kazi through Express.
Order, member. Point of information.
Mr. Speaker, we need a robust debate here. We need a robust and intellectual debate.
Yes.
Mr. Speaker, can the member on the floor substantiate his point? He cannot come here to lie. It's the same government whom you coronated ritually who pitisha Hassan Joho. The same government they were. The same government whom you elected wholeheartedly. Alipitisha Joho. Joho contested for governorship. What are the qualifications for contesting governorship?
Bwana, una address speaker bana, una address what?
And Joho contested for governorship during the time when Uhuru Kenyatta was in power. William Ruto was in power. Walimpitisha kwa nini? Mr. Speaker, number two, who qualified Joho to be the minister? Is he aware? Mr. Speaker, is he aware?
Anagombanisha huyu jamaa na
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, is he aware? Is he aware that Joho graduated in Makerere University? Though he confessed that he failed in Form 4, but that does not amount to your failure for further learning. Yes. Substantiate your point.
Unajua, wacha nitumie Kiswahili yenye najua vizuri sana.
Proceed, honorable member.
Mr. Speaker, the member was on the floor. Hata mimi nataka kumuuliza hivi. Alikuwa anataka kuprove kizungu ama anataka kujibiwa? Because kila mtu hapa anajua Joho ako kama CS through dismantling of the position of CS. Kama si Gen Z walitokea through the media platforms, Joho sasa angekuwa kazi. So kama member of the floor nakuja kuleta substantiation hapa, kujiprove yeye anajua kizungu, that is very wrong. Again, I'm very bitter. The same Joho, the same Joho ameingilia mlango ya nyuma.
1 minute.
Ako na guts gani ya kuja kulecture vijana ambao wanaweka the government on toes? Kitu ya muhimu hapa ni tusemezane ukweli. Hii nchi yetu haiendi vizuri, Mr. Speaker. Na mimi nashangaa sana. Again, kijana mwenzangu hapa anakuja with a lot of decorated English. Decorated English. Asking nothing. As if he's not in this country. Very decorated English.
Mr. Speaker, Mr.
Yes.
Speaker, Mr. Speaker, through your prerogative. Can I carry on? Can I carry on? Can I carry on?
Protect the member.
Honorable Hosea, nitakupea time.
Thank you.
Nitakupea time.
Yes.
Haya, malizia.
We need to be serious with our nation.
Malizia.
We have the energy. Kama nataka tutumie kizungu, hata mimi nitatumia English. We have the energy to keep the government on toes. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Saa hii ile opposition tunahitaji kuwa ina check balances ama powers. Haiko.
William Ruto ashaweka watu box. That's why mtu kama Joho ako na gut ya kuja kutulecture akijua sisi Gen Z ndio tumemweka hapo through mlango ya nyuma. Nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia, wacha kidogo nipe 1 minute.
Imeisha.
Kuna member amekuja hapa na wakati nilichukua mkono juu akasema ati Rigathi Gachagua ako nyumbani na watu wake wa Mathira ati jio ati hawako wanapata kazi.
Weka chini. Watu Hobe wanakaanga aje?
Akatuambia kitu ingine hapa, watu wa Mathira ati coffee factories zimekuliwa na Geoffrey Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, is as bitter as this. Watu wa Mathira in the whole of this nation ndio wanapata the best bonuses kwa coffee sector. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kama deputy president, alitetea mkulima wa kahawa. Sasa hii tunajivunia jasho ya Rigathi Gachagua. So wakati sisi tunaongea kama watu wa mlima, Gachagua wetu akiwa nje, we know what you are lacking. Again, huyu Profesa Kindiki tangu achaguliwe hajaikuwa kwa mlima. Hatujajiwekea interest zetu. Tukiongea sisi ni wabaya. Tukitaka interest zetu zipelekwe pale, sisi ni wabaya. Tutatetewa na nani? Asante sana, Mr. Speaker.
Sisi bora
Na mada ya William Samoei Ruto, hizo maandamano mbili, hizo mada mbili, mimi nataka niwaambie Wakenya, hata mpatie William Samoei Ruto 20 years, hakuna kitu atadeliver kwa hii Kenya.
President 42.
Kitu atafanya maana ni kuwadanganya hapa, atawatengelezea na hakuna kitu atawatengelezea. Sijuzi amewadanganya hapa, Jacaranda inajengwa, Jacaranda ishaanza kujengwa, imejengwa wapi?
Si imejengwa na imeisha, watoto ndio leo wanasoma.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto akikuambia kitu, we chukulia hapo, na ukishachukua hivyo jua ameshafanya. Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto huyu mnamtetea hapa ni mzuri. William Samoei Ruto amekuwa kwa government 10 years kama vice president. Nini alifanyia Wakenya? Sasa alikuwa anatembea akisema ati wakipatiwa wakiingia tu hivi stadium zitakuwa hapa Kenya, sijui stadium 10. Stadium ngapi ziko hapa Kenya? Laptop ziko wapi zenye tuliambiwa na William Samoei Ruto? William Samoei Ruto alituambia akiweka Biblia chini, unga tutanunua 50 bob. Sasa hii unga tunanunua 160. William Samoei Ruto alituambia akiingia hivi watoto watasoma bure. Gasi sijui tutakuwa tunaenda tunachukua bure, tunakuja tunapika tu. Sasa hii gasi iko wapi? Gasi yenye tuko nayo ni ile sijui gasi ya Safaricom. Hiyo ndio kitu ya maana William Samoei Ruto ametufanya. William Samoei Ruto kitu amefanya maana hapa Kenya ni kuua majenzi na kukidnap watoto wa watu, na kitu amefanya maana ni kufanya handshake yenye amefanya maana, kuleta matapeli kwa serikali yake. Hiyo ndio kitu Ruto amefanya ya maana. Nikiongelea mambo ya Joho, Joho ni mtu mwenye hajasoma. Joho hata hapa Jacaranda watu wamesoma kumshinda. Joho yeye ana address wa Kenya atu wasimwambie ukweli. Joho yeye mwenyewe amesaidia watu wa Mombasa nini?
001.
Watu wa Mombasa bado wanavuta bangi, wanakula sijui kuber, bado wanaenda kuchapa shaft huko kwa baharini huko.
Bana, nani atanishika hii Kim.
Hawezi fanya kazi, bado wanalala na wanaume kwa wanaume. Joho kama yeye ni mwanaume, kijana jenzi mdogo juzi wamelala na yeye, karibu wampatie mimba hapa. Joho alifanya nini? Joho alifanya nini? Mimi nataka niambie Joho, usifikirie Raila kama nakubebanga, hata sisi tutakubeba. Sisi tuna haja na watu wamekuja kugrabu Kenya. Joho kwanza si Mkenya. Joho ni Muhindi. Uliza swali. Mimi nataka niambie Joho,
Swali, Mr. Speaker. Swali.
Sawa, penje penje.
Yeye pia ni
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye uko floor umesema Mombasa watu wanavuta bangi. Swali yangu kuwa muuza bangi na mvuta bangi nani ako na makosa?
Joe ndio muuza bangi, Joe ndio muuza.
Bwana Joho ndo ameleta Joho huyu ndo anauza drug deal, yeye ndio drug dealer mkubwa Mombasa na brother yake. Alafu anakuja kutuambia hapa ati tusimwambie ukweli.
001.
Joho hata anaweza andika jina governor. Joho anaweza andika jina Raila. Joho anaweza andika jina Ruto. Joho ni kama mtu drop out
Samuel Samuel.
Mr.
class 2.
Speaker, mimi ndio next.
Ni kama hata Okanga anamshinda. Bwana, sisi hatuwezi ambia Joho. Joho amekaa governor 10 years. Nini amefanya Mombasa? Bwana, wacha tuambie Joho.
Hiyo sio siasa Mr. Speaker, hizo ni personal.
Joho, sisi tuwezi kubali Joho akuja kutucontrol hapa Kenya. Joho ni nani?
Bwana, sisi tutawaambia ukweli. Kama mumeenda kwa Ruto kutapeli wa Kenya, sisi tutawaambia ukweli. Sisi tumechoka na nyinyi. Joho, Junet, Joho, Junet kwanza we rudi kwenyu. Joho ni nani ni Msomalia? Ni Mwarabu. Anakuja hapa kucontrol watu wa Migori. Bwana, ati Joho, ati nani? Junet anasimama kwa podium, anaambia Babu Owino atakimbia.
My friend,
Nataka niulize Joho na nani? Na nani?
Jona nani? Na nani?
Junet na nani?
Na nani?
Na Babu, nani anaweza kimbia hii Kenya?
Hatujui hao wote.
Na kuambia kama Junet anaweza kimbiza nani?
Mambo ya mtoni, unajua mambo ya mtoni.
Babu, na kuambia kwa ukweli wa Mungu, kumbe sisi tukuzaliwa Ujaluoni hapa.
Time yako ikimeisha.
Na kuambia Junet, koma Babu, koma venye ulikoma matiti ya mama yako, wachana na Babu. Wewe kama umeenda kuibia wa Kenya, endeni muibe, lakini 2027 unaenda nyumbani, unaenda usimame Mandera kwenyu. Enda usimame Mandera kwenyu. Na raundi Raila anaenda nini? Anaenda huko sijui Saudi Arabia, sijui anaenda wapi.
Hey you.
AU. Akienda tunataka tuone wakina Joho migongo zenye watadandia. Wamezoea kudandia mgongo ya Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker, si nipe 24 jamaa.
Nataka nikuambie, hamtapata mwenye atawashika mkono. Tunataka mkuje mtafute kura nyinyi wenyewe. Wewe kujiongee, hatuwezi ongea. Wewe huwezi ongea.